Eneo lolote ambalo vyama vyetu ni sehemu ya uvunjifu wa amani yetu. Mwaga sera, mwaga ilani yako, nenda kapelekee wananchi maendeleo, full stop. Kwa hiyo vyama vyetu vya siasa nazo pia vina wajibu kuhakikisha kwamba kabla ya uchaguzi mkuu, ndani ya uchaguzi mkuu na baada ya uchaguzi mkuu tunadumisha amani na usalama wa nchi yetu. Na kwa maana hiyo sasa, vyama vya siasa tusiwe ni sehemu ya kutoa kauli ambazo hatimaye zitakwenda kusababisha kuchochea uvunjifu wa amani.
ZAFELA kwa makusudi, kwa kuona hilo, imeona kuna haja ya kufanya hili kongamano ambalo lengo lake kuu ni kukumbushana. Tunaelewa kwamba kila mmoja anaujua wajibu wake, lakini tunakumbushana kwamba tunakaribia kuingia kwenye kampeni ambapo tutakuwa tunakwenda kule. Kwa hiyo kuna vitu vya muhimu lazima tuvizingatie.
Kuna changamoto kubwa ambayo itaweza ikatokezea vijana wanaposhiriki katika kuvunja amani, kwa sababu vijana ndio taifa letu la kesho na vijana ndio nguvu kazi. Kwa hiyo ndio maana tunawatumia vijana kwa ajili ya kutengeneza amani, lakini pia wanatumiwa vijana katika kuvunja amani. Wanapovunja amani, maanake athari kubwa inaweza ikatokezea, hususan kwa wanawake na watoto kama ni waathirika wakubwa, kwa sababu tutawaacha wajane, tutawaacha watoto ambao hawana, watakosa ulezi wa mama na baba, tutakosesha maadili watoto, na ndio maana tunawahamasisha vijana na kina mama waweze kuwahamasisha kina mama wengine katika jamii katika kudumisha amani kipindi chote hichi cha uchaguzi.
Hususani kwa vijana, kwa kongamano hili la leo, kwanza watajitambua wao ni wakina nani, na pia watajua nini wafanye na kujua kwamba tunapokwenda kwenye uchaguzi kunahitajika amani na usalama. Hivyo basi nadhani watakuwa wao ni wadau wakubwa sana, kwa kuwa tunaamini kijana unapomtengeneza anakuwa yuko imara.